Unajua Kiingereza sawa, lakini mbona ukiongea Kiingereza chako sio kizuri kama watu wengine? Nataka nikuibie siri. Tunatumia phrases. Sisi watu ambao tunazungumza better English tunatumia phrases. Asilimia 30 ya mazungumzo ya native speakers au watu wanaozungumza Kiingereza kizuri ni phrases. So anza kujifunza leo. Kwa mfano, mtu akifanya kitu vizuri kwa ubora wa hali ya juu, mtu akiwa hodari kwenye kufanya kitu fulani, badala ya kusema very well, inabidi utumie nini? Like nobody's business. Kwa mfano, Mtumba teaches English like nobody's business, right? Au John speaks English like nobody's business. Lakini pia unaweza kutumia like nobody's business pale ambapo mtu anafanya kitu kwa kuzidisha, kwa kupitiliza. Kwa mfano, she shops like nobody's business. She was at the mall whole day yesterday. Au unaweza ukasema yesterday was running like nobody's business for at least an hour, right? So unatumia like nobody's business pale ambapo mtu anafanya kitu vizuri sana au pale ambapo mtu anafanya kitu zaidi ya kawaida kwa kupitiliza au kitu kinafanyika zaidi ya kawaida. Jambo la kuzingatia ni kwamba usitumie hii kwenye mazingira rasmi kama ofisini na sehemu nyingine rasmi. Nikukaribishe tuanze pamoja program zetu za Kiingereza cha kuzungumza ambazo zinakwenda kuanza tarehe 3 mwezi wa pili, Jumatatu ijayo. Unaweza kujisajili kwa kupiga namba 0753 544 544. Tunga sentensi, nitapitia kusahihisha grama. Mtumba